Wenu wakubwa Dar es Salaam Young Africa leo amepata sare dhidi ya Azam FC. Unalizungumziaje kwanza?
Mechi ilikuwa ngumu sana, lakini mechi imetamatika kwa sare na sasa tuliiona kwa aina ya ufundishaji wa Ibenge, mechi kama hizi anajua kuzicheza sana. Ibenge mechi akiamua usishinde ushindi, kwa sababu ni mzoefu wa mechi hizo. Kwa hiyo kilichotokea kwa Ibenge siku ya leo kaweza kuzuia wasiweze kupata pointi 3. Na wamefanikiwa, na baada ya kufanikiwa hii imepeleka mbali Simba, maana Simba pointi zimepungua kutoka 5 mpaka 3. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo Simba wamepiga mpaka mida hii. Kwa hiyo mechi inazofuata za Yanga ni mechi ambazo zitakuwa si nyepesi. Kwa sababu watu washaanza kupata sare hivi na wao wanajikakamua, wanajua kwamba mechi inaweza kupata sare au wakashinda. Kwa hiyo kitendo cha kupata hii sare, mwingine wanaokuja nao watakuwa wanaona kuna wepesi ambao unaweza kupata.
Unakizungumziaje kiwango cha Faisal Salum katika mchezo wa leo, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa mwiba katika kikosi cha Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africa? Unamzungumziaje Faisal?
Wamecheza vizuri, lakini baadhi ya wachezaji wa Yanga wakija kucheza na Yanga wanacheza tofauti. Mfano kama Nado. Nado akicheza na Simba unamuona ile winga, unaiona kabisa ile winga inafanya kazi. Na speed unayomuona ni kubwa zaidi, tofauti na watu wanavyofikiria. Lakini akija kucheza na timu zingine kama Yanga unaona kama sana delay. Yeah.
Azam kipindi cha kwanza walikuwa bora zaidi. Unafikiri ni maeneo gani walioathirisha mpaka kushindwa kupata alama zote tatu katika mchezo wa leo?
Ni umaliziaji, finishing. Alafu kikwazo kingine ni Diarra. Diarra ameonekana kwamba ni kipa ambaye ndo anasababisha timu zisizishinde. Hata mechi yetu na Yanga, Diarra ndo alisababisha tusipate ushindi. Hata leo ndo alisababisha Azam asipate ushindi. Kwa hiyo Diarra ndio kikwazo kikubwa sana cha watu kupata ushindi. Lakini kwa ujumla Yanga wamecheza vizuri. Yanga bado ni timu bora. Bado Yanga ni timu nzuri, ila leo walikutana na plani, game plan ya Ibenge ndio ikamsumbua.
Unaona kwamba uhatari wa Azam FC katika Simba na Yanga ameambulia walau pointi 4. Hiki kiwango ambacho amekionyesha msimu huu Azam kutokupoteza kwa vilabu vikubwa Tanzania, unakizungumzia?
Sio hivyo tu. Hata Yanga naye hajapoteza pambano lolote. Kutokea mwaka jana mpaka leo hajafungwa. Kwa hiyo unaona kwamba ni timu ambayo inaonekana kwamba defense yake iko vizuri na kipa iko vizuri. Ni game ambazo siku zote ambazo anacheza Yanga, game zake zinakuwa ni tough sana na kupata ushindi inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo hata leo kama ulivyoona leo imekuwa ni shida zaidi ya.
Unazungumziaje hichi ambacho kimetokea leo, sare ya leo na uwezo wa nyinyi kuendelea kwamba kupigania ubingwa wa ligi kuu, mnaona nafasi hiyo ikiwepo mtani wenu wa kuangusha alama 2?
Hii ndio inatupa nafasi sasa kwamba Simba ndio kuchukua ubingwa. Sababu hii ndio inatupa nafasi sababu Yanga atakutana naye safari hii, Yanga atakutana na Azam raundi ya pili, alafu atakutana na Simba raundi ya pili. Kwa hiyo hii ndio chance zenyewe, Simba hii ndio chance za kuchezea. Simba kwenda kuchukua ubingwa wa mwaka huu. Yeah.
Kwamba Azam FC amewasafishia njia kuelekea kwenye ubingwa.
Kitendo cha kupata hii sare imetusababishia na morali itapanda kuanzia hata kwenye klabu ya Simba hata timu zingine, kwamba hata tukutana na Yanga tunaweza kupata sare. Hii kupata sare siku ya leo imetusaidia sana kwa sababu gap la pointi 5 limepungua kutoka 5 mpaka 3.
Ndio.
Kwa hiyo ni gap kubwa sana, ni nyingi. 3 sio nyingi kwa mechi hizo baki, kwa sababu raundi ya kwanza haijaisha na tuna raundi nyingine. 3 ni nyingi sana, sio nyingi, sio nyingi hata kidogo. Sababu kumbuka huyu atakutana tena na Azam, atakutana tena na Simba. Kwa hiyo mechi ya Simba nayo itakuwa ni fainali. Mechi ya Azam nayo itakuwa ni fainali. Hata akienda sare tena bado itapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo tunawapa nafasi sana sana Simba kuchukua ubingwa wa ligi kuu mwaka huu. Kudondosha pointi huku ndio kunaleta ladha ya ligi. Sio kila siku aonekane mtu mmoja anashinda anashinda anashinda. Hii kudondosha pointi hiki ndio kunapa nguvu hata watu wengine kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo issue ya leo sio Yanga kwamba ni timu mbovu, sio timu mbovu, mimi narudia tena. Leo nimekuja uwanjani kuangalia Yanga. Mimi siangalia Yanga, leo nimekuja. Bado wana timu nzuri sana. Ila tu kikwazo kikubwa ilikuwa ni Yanga wana timu nzuri, wana timu nzuri. Ni finishing tu ndio tatizo.
Anafungwa 4 hapo.
Pili, defense ya Yanga iko vizuri. Tatu, Diarra ndo anazuia magoli mengi sana. Diarra ndo amekuwa kikwazo hata ukiangalia mechi ya Simba na wao ndo game ambayo ilikuwa ngumu zaidi. Hata hii mechi ya leo Diarra ndo kasababisha Simba nani Yanga asipate nani Azam asipate ushindi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi hii imeisha, lakini ubora wa Yanga umeonekana, ubora wa Azam umefanyaje? Umeonekana. Timu zote zimecheza vizuri sana. Na ni kwamba Ibenge aliingia na plani, na Ibenge plani zake siku zote kumfunga inakuwa ni tabu sana. Lakini Petro naye aliingia na plani yake. A defense inaweza kupata ushindi. Lakini bahati mbaya hakupata zile chance za kuweza kupata ushindi. Dakika za mwisho hapo kidogo alijaribu kuinuka Yanga, walikuja kasi. Sababu pale mbele ya Yanga dakika za mwisho wanashambulia kwa kasi sana. Sasa wanakosa mtu ambaye ni mtu wa mwisho kwenda kumalizia kwa mfungaji. Ndio ambaye kinaikosti Yanga.
Hiki ambacho kilichokuwepo kwamba Dar es Salaam Young Africa ni kama vile wanaipangia bodi ya ligi katika michezo yao. Sasa watu wamelalamikia kuanzia katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison, unakizungumzia?
Sio hilo tu, Simba amecheza mechi zote away. Simba amecheza mechi sita. Bado hujanielewa. Mechi sita away, tano away. Angecheza ya jana ingekuwa ni ya sita na hisi. Zote amecheza away. Sasa ukiangalia mpangilio wa bodi ya ligi inabidi nao wafanye kwamba timu ikitoka inarudi nyumbani, ikitoka inarudi nyumbani ili pawe na uwiano mzuri. Lakini mimi nimerudia leo, mimi kwa mara ya kwanza leo nimekuja uwanjani kuangalia Yanga. Mimi sija kuangalia Yanga, lakini nimeona wanacheza mpira mzuri, ila utofauti tu ni finishing. Yanga kinachosumbua ni finishing, kwa sababu hapa katikati wana kasi, mpira ukianza unakuwa na kasi, ila wanakosa tu finishing na kwenda kupata goli. Lakini Petro bado timu yake ni nzuri.
Mchungaji, baada ya mchezo huu kumalizika, malalamiko mengi yameenda kwa refari ambaye amechezesha mchezo wa leo. Kwa namna ambavyo umewafuatilia line 1, line 2 na refari kwa pamoja, kuna kitu ambacho pengine wamefanya ambacho na wewe umekiona hakikuwa sawa kwenye mchezo?
Hapana.
Alikuwa yuko
Refari alicheza mpira vizuri sana. Wote na lazima wao wako vizuri sana. Sema ukiwa unahitaji matokeo ndio inavyokuwa vile. Ukiwa unahitaji kitu unaona kama refari anakuchelewesha, lakini kwa ujumla refari leo amejitahidi, amecheza vizuri sana. Na sidhani kama malalamiko mengine yatakuja kutokea, amecheza vizuri sana. Ila tu bahati haikuwa kwa upande wa Yanga na upande wa Azam. Ndio kitu ambacho kimetokea siku ya leo. Na Yanga wamejilaumu kwa sababu mechi ya leo angeshinda, angeweka gap kubwa sana na Simba. Hii mechi angeshinda, angeweka gap kubwa sana. Na hii mechi ndio ilikuwa ni kubwa. Na hii mechi ilikuwa ndio kubwa kwa Yanga na ni mechi ambayo ilikuwa inaenda kutoa maamuzi siku zijazo. Unajua hizi mechi ndio zinakuja kutoa maamuzi ubingwa baadaye. Hizi mechi unasema ile mechi ningeshinda isingekuwa hivi. Ningetoa sare isingekuwa hivi. Kwa hiyo hii mechi ya leo kwa ujumla ni kwamba Yanga walitumia mbinu zote, lakini bahati haikuwa upande wao. Na ukiangalia walicheza vizuri sana. Waliheshimu Azam. Ibenge aliingia na plani yake, na ile plani iliyokuja nayo Ibenge ilikuwa asifungwe. Alifanya yeye alikuwa anazuia, anashambulia kwa Azam. Lakini Yanga akipata chance alikuwa anashambulia moja kwa moja. Lakini yote juu ya yote ni kwamba hii mechi ilikuwa ni nzuri sana na nimeenjoy sana mechi hii ya leo.
Faisal tumeona alichokifanya pia kwenye mchezo wa leo, na mara nyingi amekuwa akikutana na Yanga na kwa yuko bora zaidi. Unazungumzaje pengine kiwango chake kwa leo?
Leo amecheza lakini sio Faisal ninavyomjua.
Kweli?
Afu Nado naye kuna kitu kimepungua.
Kuna kitu ambacho kimepungua?
Hata Nado wenyewe wanakuambia Nado akikutana na Yanga ndio vile tena. Lakini akikutana na Simba anang'ata sana meno. Na anakuwa na kasi kweli kweli, winga ya huku anakuwa anakimbia sana. Lakini nashangaa hiyo winga ile haikuwa haifanyi kazi. Na mipira mingi anapewa afu anapoteza. Sijajua kwamba ilikuwa ni nini, lakini wametusaidia sisi Simba leo kupata sare.
Bila shaka umepiga maombi.
Si ndio maana leo nimekuja uwanjani. Alafu leo Jumapili hii nimesaidia sana kupata sare. Hii sare imetusaidia sana. Huyu bwana angeshinda leo. Kwa kuzungumza tusinge na angefunga jamaa huyo anamuita Sheli si Depo si nani, na angepata goli leo. Kwa kusokohoa leo kulikuwa hakuna.
Ulikuwa hauwaoni.
Kwa hiyo kitendo leo cha kupata hii sare sisi imetusaidia sana wana Simba.
Kwa hiyo mnawashukuru sana Azam FC.
Leo vibaya sana, na mtu asikudanganye. Hii imetusaidia hata sisi katika mwendo kuchukua ubingwa mwaka huu. Kwa sababu pointi tatu hizo zinazungumzika.
Mnazichukua kwa nani sasa?
Tunachukua kwa Yanga hiyo hiyo. Na bado hajakutana na Azam.
Una matumaini?
Ndio yani ndio picha ilivyo.
Taratibu uko hivyo.
Wewe ndio picha ilivyo. Lakini leo angekuwa ameshinda Yanga, wangetuweka katika hali ngumu sana. Hata hii mechi ya kesho kutwa isingekuwa na morali. Lakini hii leo kutoa sare imetupa nguvu kwamba hata sisi tunaweza tukafanya kitu. Ukiona mpinzani wako anashinda tu, anashinda tu huko pale pale, ni tatizo kubwa sana.